Nimewapa pointi moja kwamba msimu uliopita Yanga alikuwa na kikosi bora zaidi kuliko msimu huu hapa. Sawa? Yaani huo ndio uhalisia. Msimu huu Yanga kikosi chake ni cha kawaida kuliko msimu uliopita. Lakini na ubora wake wote aliokuwa nao Yanga msimu uliopita, kaja hapa kastruggle kuondoka na goli hili. Kwa kustruggle goli hili. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba jinsi gani Mashujaa walivyo wagumu ndani ya uwanja wao, sawa? Lakini tuachane masuala ya magoli. Hapo hapo kwenye pointi tatu. Wasijiamini sana, sawa? Kwa sababu tayari Mashujaa wamwangalie alipofikia sasa hivi, sawa? Mashujaa alipo sio sehemu nzuri, sawa? Na ndio maana unaona ametanguliza vizuri. Kaja Dodoma Jiji hapa, no. Kaja nani huyu?
Bwana babu, acha
Sawa, acha masuala ya Coastal.
hapo.
Kabla ya Coastal, sawa. Kaja nani huyu Pamba, sawa bwana. Kaja Pamba hapa mechi ya mwisho juzi hiyo, sawa. Amekalishwa chuma mbili, Huruma. Sawa? Hajapata goli, chuma mbili Huruma. Hizo ni salamu ambazo alikuwa anatumiwa bwana Yanga kwamba huu uwanja unakuja, jiandae, sawa? Sio kiwepesi, sio kirahisi wala sio kinyonge, kwamba sisi ndio Mashujaa, sawa bwana. Mimi niwaambie tu kwamba kutokana na performance ya Mashujaa kwenye mechi ile pale iliyopita na msimamo ulivyo wa ligi na position aliyopo Mashujaa, mimi naamini kwa asilimia kubwa, sawa, Yanga leo wata struggle.
Baba
Vizuri. Sasa mimi nataka nichomokee hapo hapo, sawa.
Leo anacheza, leo anacheza.
Achana na Kangalobo, mchezaji ambaye amekuja hujawahi hata kumuona akiwa uwanjani, achana naye yule, sawa. Yule sio mchezaji wa mpira, yule ni bodensa. Sawa, mtu wa show, mtu wa show. Ndio kawaida bana, mtu wa show. Kwa hiyo achana naye Kangalobo. Bro, mimi nakuja kwenye swala la Prince Dube, sawa. Ni kweli ongezeko lao lilikuwa na wachezaji wachache, takriban kama wachezaji wanne hivi kama sijasahau, sawa. Kabla Kangalobo alikuwepo ni Baleke, alikuwepo Prince Dube, alikuwepo Chama na Chadrack Boka, sawa. Lakini nikija kuangalia katika uhalisia wa majambo, sawa. Chadrack Boka kama tunavyomuona, sawa bwana, performance yake uwanjani, mwendelezo wake, sawa, hawezi kumshinda Joyce Lomalisa Mutambala. Yaani hiyo ndio uhalisia, sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba wameingia, nipo najaribu kumuelekeza kwamba ni kweli usajili wa ongezeko umefanyika, lakini usajili ambao hauna kitu. Sawa bwana. Yule Boka kweli kasajiliwa, lakini katika uhalisia ni kwamba yule Boka wamemchukua, uwezo wake uwanjani, sawa, hawezi kumfikia nani? Lomalisa, au sio bwana? Kwa hiyo kama uwezo wake hawezi kumfikia Lomalisa, maana yake ni kwamba performance yake sasa huyo Boka msimu huu hapa hawezi kumfikia nani? Hawezi kumfikia Lomalisa. Ushaona vizuri? Kwa mimi binafsi yangu nikitazama ule usajili, sawa, wa Daniel Lyanga haukuwa sawa, kwa sababu performance ya Ismail Mgunda pamoja na Daniel Lyanga, sawa bwana, ni vitu viwili tofauti. Lakini kumbuka kwamba mechi iliyopita tumeshinda chuma hizi ndani ya chuma mbili, Daniel Lyanga kuingia kambani hata mara moja, sawa, even if kapewa penalti lakini kashinda kuingiza ndani ya nyavu, lakini tumeshinda goli hizi. Kumbe basi hatuangalii kwamba Daniel Lyanga anafanya nini, tunachoangalia sisi kwamba je, walioko nyuma Daniel Lyanga wana make performance na matokeo yanapatikana, sawa. Kwa nikichomekea mechi iliyopita ya Pamba ni kwamba tumepata magoli mawili, au sio bwana? Tofauti na nani? Tofauti na Daniel Lyanga. Kwa hiyo Yanga watafungwa na mchezaji yeyote tofauti na Daniel Lyanga. Achana masuala ya Daniel Lyanga yeyote. Mimi labda nikwambie kuna kitu kimoja kinaitwa attention, sawa? Maana yake ni kwamba tunaangalia ule utayari wa mechi husika, sawa bwana? Kwamba attention itakayoingia nayo dhidi ya Pamba, dhidi ya Dodoma Jiji, sawa, mimi Mashujaa, itakuwa ni tofauti kabisa na game approaching ambayo naenda kucheza na nani? Naenda kucheza na Yanga, sawa? Kama uliona performance ilikuwa iko low kwa pale mbele, sawa bwana, siku zile ya Pamba, na imani kwamba wale watoto wako vizuri, sawa. Tunapokutana na Yanga tunaenda na mechi tofauti na ambavyo tunavyocheza na timu zingine. Ndio maana nikikurudisha ile mechi ya Dar es Salaam, au sio bwana? Ni kweli Yanga kashinda goli 4-2, sawa? Lakini angalia zile goli 4-2 zilikuweje? Ushaelewa vizuri? Ni kwamba tulitengeneza nafasi, magoli yalipatikana na Yanga tulimpa mechi ngumu sana mpaka anashinda hizo goli 4-2. Yeye mwenyewe goli 3, 3-2, sawa? Haelewi kwamba anashindaje. Anaomba mpira fanyaje? Mpira uishi. Na ukiangalia mechi yenyewe tulivyocheza na Simba hapo, sawa? Na hawa Pamba ni vitu viwili tofauti. Kumbe bro, mimi ninachotaka kuambia ni kwamba kiuhalisia tunapoenda kucheza na Simba, tunapoenda kucheza na Yanga, sawa? Ile mechi approaching huwaga ni tofauti na tunapoenda kucheza vilabu vingine. Kwa kama uliona performance ndogo, sawa, katika ile mechi iliyopita, tarajia kwamba katika mechi ya Yanga, sawa bwana, performance itakuwa ni kubwa kwa sababu vijana wana hali, vijana wana morali na uwezo wanao wa kutengeneza competition dhidi ya wachezaji wa Yanga. Ni sahihi, ndio uwezekano upo. Kwa sababu gani? Kumbuka sisi wenyewe Mashujaa tupo katika danger zone, sawa? Hatutaweza kukubali tucheze katika performance ndogo eti kwa sababu Yanga anatafuta position ya kwanza, wakati muda huo sisi tunaenda kushuka daraja. Bro, amini usiamini, that is sure.
Hii mechi inaenda kuwa ni ngumu sana, haiwezi kuwa nyepesi wala rahisi. Yanga anatafuta nafasi ya kwanza, mimi natafuta kubaki kwenye ligi kuu. Sawa, ndio maana unaona wana Kigoma tu hapa kwa ajili ya kusapoti nani? Kusapoti Mashujaa. Tunataka kubaki kwenye ligi kuu. Yanga atatusamehe bwana wewe, sinaeleweka vizuri eh.